Ladies and gentlemen, mjadala wa iwapo Raila Odinga anapaswa kuweza kujiondoa kugombea kiti cha African Union Chairmanship unazidi kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kuweza kumtishia Raila Odinga kwamba anapaswa kuweza kuacha siasa za hapa nchini endapo anataka serikali iweze kumpigia kampeni. Viongozi wengi wameweza kujitokeza wakiwa wanasema kwamba serikali inapaswa kuacha kumblackmail Raila Odinga na kile kiti cha African Union na wamuache aweze kuwatetea wananchi. Wa hivi karibuni kuweza ama wa hivi punde kuweza kuzungumza ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Bwana William Kabogo ambaye ameweza kujitokeza mapema siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa Mei mwaka 2024 kuweza kusema kwamba yeye anaomba Raila Odinga aweze kushindwa kile kiti ambacho ataenda kugombea cha African Union because Raila Odinga amekwisha jisajili, amesubmit kila kitu, hawezi akajiondoa. So William Ruto, yani William Kabogo akaja akasema hivi kwenye mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, I'm one of those people who pray that Raila Odinga does not get the African Union job. Kenya still needs him. I don't trust Kenya Kwanza. Mtazamaji, this is the same man William Kabogo who was campaigning against Raila Odinga in Mount Kenya towards 2022 general election. Have seen a certain video ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha William Kabogo akijitokeza na kuweza kunyanyua mkono wa William Ruto akiwaambia wananchi kwamba this is the fifth president.
Huyu ndiye rais wa tano huyu. Halo, halo, mnanisikia? Lakini huyu ndiye rais wa tano. Halo, halo, asante.
Maneno yake William Kabogo ambaye alikuwa anampigia kampeni William Samoei Arap Ruto yanakuja baada ya legal advisor, mshauri mkuu wa masuala ya mahakamani, wakili wa Raila Bwana Paul Mwangi kumjibu seneta wa kaunti ya Kericho Bwana Aaron Cheruiyot ambaye aliweza kumuonya Raila Odinga dhidi ya kuweza kushambulia serikali. Aaron Cheruiyot mapema siku ya Jumapili aliweza kuposti hivi: Tingai's constituency now is African presidents. They hold the key to his next election. He is out here insulting a man they all hold in such high regard. On election day, when they evaluate his credentials, how do you imagine it will end? Maandamano in Addis Ababa. In short, huyu Aaron Cheruiyot anasema kwamba Raila Odinga should refrain from attacking William Ruto. But Raila Odinga did not attack William Ruto, but he was rectifying him kwamba kuna penye umeweza kukosea. But legal advisor wake Raila Odinga wa masuala ya mahakamani Bwana Paul Mwangi akaja akajibu Aaron Cheruiyot hivi: Firstly, I can tell you that the African Union job is not a life and death deal for Baba. He will not sell his soul for it. Secondly, I wish you knew how many Kenyans out here are so unhappy about the African job that they could believe God answered their prayers if Baba did not get it. So, Mr. Paul Mwangi is confirming to Kenyans and Aaron Cheruiyot that most of Kenyans are praying that Raila asipate kile kiti cha African Union.
Na maneno haya yameweza kuungwa mkono naye William Kabogo ambaye alikuwa anampigia William Ruto kampeni mwaka 2022 kwamba aweze kushinda kile kiti cha urais. Inaonekana kwamba William Kabogo hapa katikati waliweza kukosana na William Ruto, and that's why anasema kwamba Raila Odinga anapaswa kushindwa katika ule uchaguzi ambao anaenda kugombea wa African Union, arejee hapa nchini aweze kuwatetea wananchi. Lakini sasa swali lingine ambalo Wakenya wanauliza hivi, this is the same William Kabogo alikuwa na nafasi ya kuweza kumpigia kampeni Raila Odinga upande wa Mlima Kenya ili Raila Odinga aweze kushinda kile kiti cha urais, angalau akuje kuwakomboa wananchi. Raila Odinga na yeye aliweza kujibu hivi: Opposition leader Raila Odinga has reaffirmed that heading the African Union Commission, should he get the position, he will not affect his roles in the country's political arena. Mr. Odinga said that the distance from Kenya to Addis Ababa, where AUC is headquartered, is just a 2-hour flight that will not hamper his political roles. People are talking a lot about my quest to occupy the African Union Commission office in Addis Ababa. I'm here to stay. Raila Odinga ameweza kuwaondolea hawa wote wawili, William Kabogo, Paul Mwangi, hofu kwamba endapo ataweza kushinda kile kiti cha African Union, bado yeye atasalia hapa nchini kuweza kupiga siasa. Lakini sasa hivi tunataka kuangalia Bwana William Kabogo, mtu ambaye alikuwa na kampeni ya William Ruto kuweza kushinda kiti cha urais. Mbona William Kabogo anasema kwamba Raila Odinga aweze kubaki hapa nchini licha kwamba katika uchaguzi uliopita aliweza kumpigia William Ruto kampeni? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia ili tuweze kupata majibu halisi. Mbona ya William Kabogo anasema kwamba Raila Odinga anapaswa kuweza kuanguka pale arudi hapa nchini kwa sababu Kenya inamtegemea. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3, piga subscription, share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, alafu tuweze kupata wateja wengi wale ambao wanazidi kupiga subscription. Tuambie eneo ambalo ulipo, pamoja na kama uko nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Kenyans are astonished to hear and see William Kabogo, the man who campaigned against Raila Odinga, is now campaigning against Raila's bid to African Union. Yeye anasema kwamba Raila anafaa kuweza kusalia hapa nchini aweze kuwatetea Wakenya. Reason number one ambayo inamfanya William Kabogo kuweza kusema kwamba yeye anaona kwamba Raila Odinga ni heri aweze kushindwa arudi hapa nchini ni kwamba it's because of Ruto's fake promises. Kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuwapea Wakenya lundu la ahadi, nitawapea kazi, nitapunguza ushuru, nitaweza kuundia mabarabara. Lakini as we speak, mabarabara sasa hivi hapa nchini hayapitiki, kazi hamna kwa vijana, ushuru ameweza kuongeza. Unanielewa? Ushuru ni kama what? And in fact you should prepare for more taxes come June 2024 because they have brought a new budget that requires more taxes. So you should prepare for more taxes. So Mr. William Kabogo yeye anasema kwamba Raila Odinga anapaswa kuweza kubaki hapa nchini angalau akohoe. Kipindi ambapo anakohoa, serikali maybe itawapea wananchi kazi, serikali maybe itaweza kupunguza taxes, serikali maybe itaacha kuwatesa wananchi. William Kabogo anamwamini Raila Odinga because siku ya Ijumaa aliweza kukohoa tu kuweza kuambia serikali kwamba hamkukuwa mmeweza kujiandaa kuweza kukabiliana na janga la mafuriko. Pesa mmeweza kukula, mmeweza kuchagua mawaziri ambao wako incompetent. Serikali ikatetemeka. So William Kabogo yeye anahisi kwamba Raila Odinga akibaki hapa nchini, zile promises ambazo William Ruto aliweza kuwapea wananchi zitaweza kutimizwa.
Hiyo ndio reason number 1. Reason number 2, it's because of Ruto's dictatorship. Ruto's dictatorship. Bwana William Kabogo anahisi kwamba endapo Raila Odinga ataondoka hapa nchini, William Ruto ataendesha taifa la Kenya jinsi ambavyo anataka. Atakuwa anaamurisha kila kitu kifanywe. Angalia juzi William Ruto alikuwa na nia ya kuweza kumteua Chebukati kuweza kukua jaji wa mahakama ya rufaa, Court of Appeal. Lakini tangia Raila Odinga alipoweza kukohoa kwamba tumeweza kugundua plans zenu, mnataka kuweza kumchagua Chebukati, William Ruto aliweza kulazimika kuweza kuondoa jina la Chebukati kutoka kwa ile list ya mahakamani ya majaji wa mahakama ya rufaa. Kabogo anahisi kwamba endapo Raila Odinga ataondoka hapa nchini, viongozi wa Azimio wengine kama vile Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, they are very weak. They cannot caution and point out William Ruto. So because of William Ruto's dictatorship, Kabogo anahisi kwamba anaomba Mwenyezi Mungu asimpee Raila Odinga kile kiti, arudi hapa nchini aweze kuwakomboa wananchi. Reason number 3, it's because of William's tribalism. William's tribalism. Bwana Kabogo anahisi kwamba Bwana William Ruto ameweza kueneza ukabila katika serikali yake. Kwa kile uteuzi ambao anafanya, maybe uteuzi 10, lazima kabila yake ikuwe na watu 4, wengine 6 aweze kuwapea wananchi. Anahisi kwamba endapo Raila Odinga atasalia hapa nchini aweze kuzungumza, angalau hii serikali itaacha hii tabia ya kuweza kuendeleza ukabila, na badala yake kama ni kazi, Wakenya wote hapa nchini waweze kupewa kazi bila ya kuweza kuzingatia ukabila. Pole wapenzi watazamaji, kwa sababu mumeweza kuona giza, ni nguvu za umeme ziliweza kupotea by the way, na sina taa nyingine. By the way, naomba usaidizi. Umeona stima imeweza kwenda, tumebaki kwa giza tena. Nimengojea stima imeweza kurudi ndio tumeanza kuzungumza. Je, kuna mtu ambaye ataweza kujitolea aweze kutununulia taa? Kuna hizi taa ambazo zinachajiwa, unaweza ukacharge alafu unamulika kipindi ambapo unazungumza. Kuna mtu ambaye ataweza akajitolea, ha? Aweza kutununulia, haki ya Mungu, aweza kutununulia tu taa na utaweza kubarikiwa. Kuna nambari hapa hivi kwenye upande wa description side. Kwa sababu bwana, sometimes unajua unaweza kuwa unazungumza, stima inaenda, inabidi unaongojea mpaka stima irudi ndio uanze kuzungumza. Na taa I think inanunuliwa shilingi 12,000. Kuna taa ambayo una charge alafu unaweza ukatumia kipindi ambapo stima zimeweza kupotea. Taa mzuri kabisa hivi, taa ambayo inatutoa vizuri kabisa tunaonekana. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Ikiwa umeweza kubarikiwa, unaweza ukatuangalilia mpenzi mtazamaji, taa nambari iko hapa chini ya description. Sijaweza kuwalazimisha bali nimeweza kuomba. Sababu ya mwisho nambari 4, tulikuwa kwenye kuweza kuangalia William Kabogo. Sababu ya mwisho ambayo imeweza kumfanya Bwana Kabogo William kuweza kusema kwamba anaomba Mwenyezi Mungu aweze kuhakikisha kwamba Raila Odinga hajaweza kupata kiti cha African Union Chairmanship, it's because of William Ruto's overborrowing. Bwana Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani anaendelea kukopa mikopo mingi. Ameweza kuzidi ile mikopo ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5. Na bado wanazidi kusema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi and that's why they are overborrowing. Kipindi cha kampeni, Kabogo anatuambia kwamba William Ruto aliweza kuambia wananchi kwamba hatutaweza kukopa bali tutaweza kuongeza ushuru ili tuweze kutoa ushuru kutoka kwenu badala ya kwenda kukopa tuweze kulizamisha taifa letu kwa shimo. Lakini sasa because William Ruto is overborrowing and going against what he promised Kenyans during the campaigns, Mr. Kabogo is now praying that Raila Odinga asipate kile kiti, arudi hapa nchini, ili kipindi ambapo William Ruto anataka kukopa, Raila Odinga anajitokeza na kuweza kumwambia Bwana Ruto, uliweza kuambia Wakenya kipindi hichi Uliweza kuambia Wakenya kipindi cha kampeni maneno haya. Je, wewe unaweza ukamwambia nini William Kabogo ambaye sasa hivi inaonekana kwamba ameweza kuchukua mkondo tofauti na ule ambao alikuwa ameshikilia kipindi cha kampeni, mkondo wa kuweza kumpigia Bwana William Ruto kampeni? Sasa hivi anasema kwamba Raila Odinga asipate kile kiti kwani Kenya inamtegemea. What is your take, mpenzi mtazamaji? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.